Umewahi jua kwamba baba yenu ana kidnap watu?
Yeah, hako ka story nilikuwa nimekasikia.
Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza ama hapo nyuma pia mlishasikia history ya kwamba baba yenu anaweza kuwa ameshughulika na mambo ya kidnapping?
Hata hapo nyuma alikuwa na hizo vitu. Yeah, alikuwa na kidnap.
Wapi namba ya babako hapa kati ya hizi?
Sijui ni wapi.
Wapi namba ya babako?
Sijui ni wapi.
We, hebu tupe namba ya babako, si tupe namba ya babako. Wapi namba ya babako? Sasa we kama uko na mchele hapa katikati ya mguu yako, toa hiyo mchele nithibitishie askari ya kwamba huyu dem si wa kukidnap. Hii ndio mchele. Hebu nitaitisha na nini? Hakuna. Mimi unajua nimechoka na kusimama hapa mrembo. Huyo askari anaenda kupeleka ndani kaa utaja, kaa utanini.
Tungekuwa tushamaliza issue kitambo, kila mtu akaenda kivyake sasa.
Si wewe ndio umekaa mkora.
You are just complicating issues here.
Wewe unajua wewe umekaa mkora. Unajifanya uko innocent na wewe si innocent.
Kivipi? Huu ni I was very good to you. I thought you were good to me, you were honest. Kumbe pia ulikuwa ni bora, pia ulikuwa ni teria.
Ai, mimi sikuwa nakukatia ati nakutaka. Mimi nilikuwa ninakuinvestigate. Mimi nikutake ya nini?
Na kwani mimi nilikuwa nakutaka pia? Me, I only tell you step by step.
Fanya hivi mrembo. Sisi tunataka kujua huyo jamaa ako wapi. Kama yuko hapa mimi niite ile askari akuchukue. Because hakuna haja ya kutubeba wana hapa.
Hebu kwanza nisaidie na simu yangu.
Simu sikupei, unataka kumtext ndio asikuje?
Sasa nimpigie nijue kama anakuja ama hakuji. Ala.
Unampigia nikiwa hapa. Ukifanya hii maneno ikuwe rahisi, hata wewe mambo zako zitaendelea vizuri. Lakini ukifanya hii maneno ikuwe ngumu, hata wewe utalia. Wenzako wanalia saa hizi. Kwani unajua namba yake ya Ofed?
Nataka kureverse. Sina credit.
Na si unajua namba yake ya Ofed? Kwa nini umeniwekea mchele kusema tu kweli? Ulikuwa unapanga nini na mimi?
Mimi nakwambia hapo hakuna mchele nimekuwekea. Unanionea.
Ni nini hiyo yenye umeniwekea kwa hii drink?
Unanionea. Hiyo ilikuwa ni perfume. I was just taking a perfume, spray myself, lakini sasa ukafikiria ni kama nakuwekea drink.
Umeniwekea perfume kwa drink? Weka loudspeaker.
Mchele. Haingi. Hii ni kadi ya tena.
Ai, sasa mi kama kuji mi nitakuitia huyo polisi akuchukue akupeleke ndani.
Sasa ungoje, haraka ni ya nini? Ngoja anakuja.
Mi ninachoka. Anatoka side gani?
Should be on his way. 2 minutes. Ah, I know.
Ah, ni aje?
Ni huyo.
Poa.
For a long time, ah.
Ai ai bro.
Long time.
Kwaje?
Mambo fiti fiti freshi.
Niambie. So, na wale
Uko aje?
Sasa huyu ni beshte yangu.
ni best yako.
Yeah, fanya naye biz.
Eh? Na ujue kwanza wale wase wako wali moja alinipea pin yenye sio hiyo.
Mgani sasa?
Si ule wa jana. Kumbuka ule wa jana leo nikienda kwa bank alinidanganya pin lakini hakuna issue.
Hukufanya ile stuff.
Hayo nilishashughulikia, iko sawa, iko sorted. Lakini on my way before uniite, si nilikuwa nataka kumwangalia. Eh?
Sasa imeivana ama bado?
Ah, hiyo itaivana. Huo nitamshughulikia huyo.
Uko sure?
Huo wewe usistuke, huo nitamshughulikia.
Na hao wengine. Na hao wengine, huyo mkubwa wao huyo, nyonge huyo.
Hawa wengine. Sawa, kwanza wako na njaa sana hawa watu, wanakula, wananikula kichwa sana hawa watu, lakini wewe usistuke.
Wako na njaa? Tulia, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza.
Uko na bizi ingine ya leo gani? Eh?
Ah, sasa chorea tu chini ya maji, chorea tu chini ya maji tu. Yeah.
Eh?
Fanikiwa na ile ingine kwanza. Pitia tu kwa bank uone vile itakuwa kama ita access through, then we share.
Issue ya bank, najua ule mse wangu wa bank tushasort hiyo. Yote hadi saa hizi tunaongea inasortiwa hiyo.
Ah, sana make to the transfer hapo.
Kuna zile ATM mbili za jana, hizo zinashughulikiwa.
Naelewa rada huyo.
Eh, huwa ako sawa. Huwa mtu wetu hawezi tuangusha.
Kwa sure, huwezi tuseti.
Ule wa bank hawezi. Huwa si nilikwambia nikimwangalia nilikuwa ako sawa yeye. Yes, ni kazi ya bank anataka.
Ah.
So alafu leo mko na gani?
Leo niko na rafiki yangu hapa.
Bro mambo.
Ah, mimi niko poa.
Mi nimechapiwa job, nimesikia mnachapa job freshi.
Eh. Eh.
Nyie mlali kwa job.
Ah, si kazi yetu, tunapenda kazi yetu sana.
Kabisa.
Eh.
Saa hata mi nilikuwa na kazi, sijui kama unaweza nifanyia.
Eh.
Hiyo kazi yako inakaaje hivi? Watu ni kaa wangapi hivi?
Ni mtu mmoja tu na ako na ganji.
Eh? Ako na ganji.
Yule si nini,
Eh, umepata big one.
Kwa nini kesho?
Haya, acha tusikie.
Uh-huh.
anafanya kwa Muhindi hardware, lakini yeye ndiye anabebanga hizo pesa.
Hmm? Eh, nini?
Sasa anaweza peleka bank, saa zingine anapeleka kwake.
Eh?
Sasa mi nataka hii pesa ipotee kabla haijafika bank ama kwake.
Ah, hiyo si ni kazi rahisi, unatuachia mrembo hapa na deal nayo.
Yeye atadili nayo.
Ah, mrembo hiyo atadeal nayo.
Yeye atafanya nini? Si nadhani hiyo ni kazi ya mwanaume ama?
Hapana, najua kuna pati ya mwanaume, mi nakujia pesa hivi, lakini before huyu mwanaume apatikane, mrembo anachezaga, yeye anajua kazi yake venye anafanyaga.
Mm. Kwani mrembo inaendanga aje?
We know how to play these things.
Si mnieleze tu ndio nikiingia kwa biashara mi najua game venye inachezwa.
Wewe si unajua mwanaume kenye anapenda ni nini?
Ndio.
Mwanaume hawezi kutwa na mwanaume.
Na mwanaume si kabla satisfaction, so
Eh. Na mwanaume kwanza akiona huyu mrembo wetu venye anakaa hivi, bizi yetu inaendaga vizuri hivyo inaingiana.
Oh, anamkatia by the way atamkatia, si ndio?
Eh, wewe sasa niambie location, time, atakuwa anakaaje, mrembo ana deal nayo.
Aya, mi kwanza kabla hata sijakwambia location na time, mi nataka tuelewane.
Eh,
Saa pesa ikitoka tunadua aje?
eh.
Watu wanakanjana aje?
So ski sisi
hiyo wote tunagawa.
si tunagawa na percentage hivi.
Tunagawa aje? Percentage ya?
You take the 30%, us we take 70.
Ati take?
We take 30.
Wewe tunakupea 30, sisi tunachukua 70. Hii kazi si rahisi, hii kazi si
I Z I Z Z
Si tumefanya big risk
rahisi.
Z
here.
Eh, big risk.
Z Z.
Yeah.
Si mimi ndio nimekuja na client. Nyinyi kazi yenu ni kuchukua tu do.
Hatukatai. Eh, wewe hatukatai, lakini
Ai, si mimi ndio ninafanya.
Mind you, hiyo pesa si rahisi kupata.
si rahisi. Lakini kwa hii 70% wewe najua unaona tukua wawili hapa hivi, lakini behind si wawili hivi, tuko na watu wengi, so 30% itakuwa sawa.
Wengine.
Ama unaonaje wewe? Hebu jiongee wewe mwenyewe, jua umekuja na biashara.
Ah, mi naona mi nichukue 50 yangu na nyinyi mgawane 50.
Eh?
Mbona 50? Hiyo ni kidogo hiyo.
Na hiyo box. Si mimi ndio mtu wa business, mimi ndi business
Unaonaje?
Wewe ni mtu umekuja na deals, katai hiyo, lakini saa wewe
nani?
Okay, let's go with 40.
unasikia uchukue 40.
Achukue 40.
40, nyinyi mchukue 60.
Eh. Wewe unajua kuna watu bado kuna things tunafaa tunaweka kwa kama madamu hapa ndio atoke hiyo siku aweze kufanya huo mwanaume anamwangalia hivi, si unaona hiyo ni pesa.
That sounds fair, huh?
Kujirembesha.
Eh, si unaona mimi mwenyewe venye tutampata tuende na yeye, unaona bado ni pesa bado.
Yeah, the appearance, the everything, the talk.
So 40 iko fiti, si tubaki na hiyo 50, tutatumia kitu kaa 20% hapo hadi tunatoka huko kwa hii biashara 40 40.
Na nikitaka afungiwe pahali wiki kama mbili ndio muhindi aache investigation, asipatikane haraka atoboe siri.
Eh? Ah, hiyo kumweka tunaweza muweka.
Anaweza wekwa.
Kwanza wale wengine ujue venye watakula. Kwanza bosi hajanitumia za chakula hii wiki.
Wewe utalipia na ya boss pekee.
Kuna wenye umeweka.
Ah, mi niko na wengine. Ah, hizi ni kazi yetu tunafanyaga sisi.
So anakupea pressure huko.
Kwanza ule wa jana anakula sana huyo.
Ai, yeye anakula na wengine wakuli. Kwani hutaki kushare?
Hao wengine zinajua ni wale wanasumbua sumbua tu, lakini hao watu nitawalainisha wote.
Please do. Kabisa.
Sasa bro, mi unajua, mi wakati nilifanyanga kazi na Futsubishi tulikulana 50-50.
Ah, sasa kama umeanza kunitajia huyo,
Kwani unajua Futsubishi?
huyo ni mtu wangu, lakini huyo saa tutaongea stori zake sana hapa. Kwani wewe mlipatana naye wapi kwanza?
Sasa mimi tutachapa imbo nini job na Futsubishi, si umwambie tusha.
Huyo amepatana na yeye.
Na kama unapatana na yeye hiyo mnapatana 50-50, kwani mlikuwa mnafanya kazi mkiwa wawili ama mlikuwa na mbogi hapo?
Ah, si yeye alikuwa na mbogi yake huko na mimi nilikuwa natoa tu biashara.
So saa wewe unaona kwa nini nilikuwa nakwambia kuna watu wengine nyuma yangu bado. Saa huyo ni bosi wetu, lazima hadi yeye apate kati ya.
Futsubishi.
Eh.
Na si ungekuja na Futsubishi boss wenu ndio tubonge.
Ah, hapana, saa huyo time huyo masaa tu ndo inafanyaga anapatikana tu.
Ah.
Time ikifika utampata.
Na hakuna venye tutabagain na wewe alafu tukipata boss wako Futsubishi abadilishe bargainment.
Eh.
Unajua boss?
Ah, unajua bosi wangu si mtu wa kuchezewa.
Sasa unabadilisha aje? Once ni hiyo msimamo, ni hiyo stand yake ya pesa.
Huyu ni rafiki yangu, hebu kuja.
Eh?
Huyu jamaa anajuana na Futsubishi.
Haya. Eh, mzito ni nini umeanza kunishika?
Eh? Hapana,
Tulia, tulia, usiende huko.
Ni nini?
Kaa chini.
ni jamaa
Ni
Kaa
mnafanyanga
nini?
chini, kaa chini.
kaa chini bana, kaa chini.
Acha, ni
Kaa chini hapo.
Kumbe
nini?
Kaa chini.
kama kazi yenu kupora watu.
Ni nini?
Eh?
Kaa hapa.
Ni nini?
Eh?
Nyinyi ndio mnawekea watu mchele, si ndio?
Acha acha, nini gani?
Nyinyi mnaweka watu wa
Hii ni
Nyinyi ndio
mchele, eh?
gani?
mnawekea watu mchele.
Hii ni gani?
Hapana, eh?
Hebu kaa chini.
Hapana, eh? Eh?
Hii ni gani?
Hao watu wenye mmefunga wako wapi?
Hapana. Wako wapi?
Nimewacheni tuongee,
Hao watu wako wapi?
Tunaongea aje?
acheni tuongee.
Wako wapi?
Unajua pale wako.
Watu wako, acheni
Futsubishi yako wapi? Futsubishi yako wapi?
Nitawaambia, watu wananiona, nitawaambia.
We, kaa hapo.
Nitawaambia.
We msichana usitoroke.
Kaa chini, kaa chini.
Nitawaambia, nitawaambia.
Kaa chini, kaa chini.
Umesema kuna watu wenye umewafungia saizi. Unacheka, si ndio? Unacheka.
Ai.
Unacheka nini?
Wewe umenipeana wewe.
Unacheka, si ndio?
Sasa mimi nakupeana aje?
Umeniletea hii mambo wewe.
Aje na mimi sikuwa najua maneno.
Tutapatana wewe. Hawa najua si ni akina nani sasa?
Sikiza, sikiza. Hii ni askari. Unanielewa?
Ofisa, Wewe umenifanyia vibaya, umeniseti, umenipeana.
Huu ni askari.
Wewe umeshikwa, angalia.
We acha kupiga kelele, we wacha tukupange. Tunataka Futsubishi na tunataka kujua hao watu wenye umewafungia wako wapi?
Pale watu
Ai.
Ha?
Ai, biashara yetu hii. Ai, wewe umeugusa wewe.
Hebu achana na huyo msichana.
Achana na Acha story ya msichana.
Hebu achana na huyo msichana. Kwanza leta hii simu yako hapa. Hebu leta hii simu yako hapa.
Ai.
Hao watu wenye umewafungia wapi?
Ai. Acheni tuongee. Nimekubali, acheni tuongee sasa.
Ndio nakuuliza hao watu wenye umewafungia wako wapi?
Wako wapi?
Watu wako tu.
Wako wapi?
Ni watu wangapi kwanza?
Wako tu.
Wako wapi? Mmefungia nyumba gani?
Wako tu. Watu wako.
Wewe ndio ulikata mtu vidole?
Watu wako.
Wako wapi?
Ulikata mtu vidole?
Ni kitu kama hiyo ilifanyika.
Kwa nini ulikata mtu vidole?
Hawa watu walinisumbua sana.
Sasa kwa nini mnafanyia hiyo kazi?
Ai,
So mnafanya kazi na huyu msichana?
wewe huyu hadi sifanyi naye kazi tena, si amenipeana, amenipeana huyu.
Hata utafanya kazi tena because unaenda gerezani.
Ai, wewe umetucheza
Ni hivyo tu, tunafanya tu hivyo.
Hata mimi sikuwa najua, hata hivyo ndo walinihaya.
wewe. Ah, wewe umetucheza.
Hapana.
Watu watapatikana tu. Niambieni vile tutaongea, watu watapatikana.
Afande, hebu angalia hii namba kama ni ya Futsubishi, sijui hiyo namba ni gani.
Ai.
Nikuulize bro, hao watu wenye unasema ati umewaweka wapi?
Ai. Watu wako.
Watu wako ni watu wangapi na ni nani ako nao saizi?
Eh. Mi ndio nilikuwa nao watu kaa sita hivi.
Watoto ama watu wakubwa?
Ni watu wakubwa.
Kwa nini mnafanya hivyo basi?
Wako wapi?
Wewe
Umejificha wapi?
unajua venye hali iko.
Umeficha wapi?
Watu wako, watu wako.
Eh? Wako wapi? Sasa wewe unang'ang'ana tu unasema wako wapi?
Watu niko nao pali nakaa nao, nimewaweka. Wako safe watu, nimekaa nao.
Unakaa wapi? Wako wapi?
Eleta tuangalie.
Location. Watu niko nao.
Umeshika wanaume wa sita.
Niko nao, nimeweka na huko kwa kichaka na huko na wapea na huko.
Sasa umewaweka ndio nini?
Mnafanyanga na huyu dem kwa sababu gani?
Umeweka ya nini?
Si ni kazi yetu hiyo.
Sasa Futsubishi ndiye amewapea hiyo kazi.
Eh, huo ndio mkubwa wetu.
Wewe umejua tumeshika msichana wa Futsubishi?
Ai, eh. Mi tuongeeni vile tutaongea mi na nyinyi sasa, juu mmeshanipata.
Afande, hebu sikia hii.
Sasa
Hebu sikia hii. Usiruhusu bwanangu arudi nyumbani hadi 1 month iishe. Na pesa yoyote mmetoa kwa akaunti yake mnaweza tumia. Mi chenye sitaki ni kumuona akiwa hai.
kwa nini mnafanya hivyo?
Ni nini inaendelea?
Mnawanga watu
Hii ni namba ya nani huyu mama mwenye anakuambia bwanake hataki? Kuna mama umeshika bwanake?
Huo ni client.
Alikutuma ushike bwanake?
Eh.
wapi?
Pahali tu nilipewa biz. Mi najua mi ni mtu wa kazi, mi nafanya tu kazi naenda tu.
Sasa unaenda kuozea jela sasa.
So uko na bwanake?
Ai, tuongeeni
Afande,
Unaenda kuozea.
mambo, tuongee, tuongee.
hebu chukua namba ya huyu mama. Hebu chukua hii namba, weka kwa simu yako. Weka hiyo namba, huyo mama lazima tumpige. Kuna mama alikutuma ukidnap kijana bwanake?
Niko na watu kaa sita hivi, wote nimepewa na wawili ni wa bwana zao, wawili nilipewa na madamu huyu aliniletea.
Huyu.
Eh, huyu aliniletea watatu, hata yeye msimuone ni innocent, hii ni kazi yetu. Eh.
Sasa kazi inakuwa nini haswa?
Nimeweka.
Wewe uko na bunduki?
Mi kwanza sija acheni kuni simchanipata.
Huyu ana.
Saa
Sasa fanya hivi, si tunataka kujua hao wanaume wenye umeficha wako wapi.
Wako wapi?
wanaume nimewaweka kwa kichaka na huko
Kichaka gani?
Utatupeleka?
kwa kichaka.
Utatupeleka?
Saa hii.
Saa hii.
Ai.
Wewe wacha kutuambia ati nini?
Ai.
Utatupeleka ama ni nini?
Wewe umenifanyia hivi wewe.
Utatupeleka. Utatupeleka ama nini?
Saa hii.
Ah, wewe umenifanyia hivi, acheni mimi mmenipa.
Utatupeleka? Wewe utatupeleka ama nini? Ha?
Hapa tunapeleka kwa kichaka sasa saa hii.
Utatupeleka saa hizi?
Ai. Tuongeeni tu.
Msichana, unajua hiyo kichaka iko wapi wewe? Wacha kujifanya kuja
Hiyo nyumba yetu.
Na we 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 we.
hapa, kuja hapa.
Wewe pia kuja huku.
Kaa hapa karibu na mwenzako. Ni nini?
Ai.
Unajua hiyo kichaka iko wapi?
Kwa side gani?
Mmefungia wanaume wasita kwa kichaka nyinyi.
Wewe hii ni mambo gani umeniletea?
Mnaorganize na mabibi ya wenyewe kushika wanaume wao.
Hivi vile umekujua ndo akanikujia hivyo hivyo.
Ai.
Yaani mabibi wanawahaya mnashika wanaume wao. Hebu tupeleke kwa hiyo kichaka, afande huyu atupeleke kwa kichaka.
Amka.
Ama umpige pingu.
Amka tupeleke kichaka.
Ona, acheni niwaelezee vizuri.
Amka.
Yaani nini?
Mi naweza cooperate na nyinyi mniangalilie hiyo mambo ya jela, mi sitaki hiyo.
Ukitupeleka kwenye hao mavijana, kwenye hao
Pale hawa watu wako.
Watu wako,
wako wapi?
Tupeleke basi.
watu niko nao kwa hideout yetu.
Tupeleke basi.
Haya, twende, twende. Kuna watu wengine wenye wako huko, watu wenu.
Hapana.
Kuna watu wenu wenye kwanga nao wanaume wamewekwa.
Ni hao tu.
Kwa maana waangalia.
Kuna watu wenu wenye wako na bunduki huko.
Kunao kadhaa huko.
Watu wenu.
Mm.
Ai,
Bro, kuna jeshi yako iko huko.
watu niko nao.
Jeshi. Wangapi?
Kaa wawili hivi masoja wangu wananiangalilia hapo.
Wako na nini?
Hawezi kosa bunduki. Si ni watu tunakaa tumejiangalia. Hadi leo Mungu wenyewe nimepatikana.
Sasa inabidi tupeleke basi tushike hawa jamaa.
Afande amuke atupeleke.
Amka amka amka.
Twende.
Ai, ofisa,
Amka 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 amka.
Amka.
ofisa.
Amka.
Amka.
Ai,
Amka. Twende, tunaenda aje? Tangulia hapa. Twende tu straight. Tangulia hapa. Chukua ile drink afande, hiyo ni XBT hiyo. Hiyo wameniwekea mchele.
Twende.
Bro, unafungia wanaume wa sita ya nini?
Wewe umeniletea mambo. Nini kazi yetu hii? Madama ananileteaga watu bwana zao wamekatana nao, wamewekewa mchele. Najua hatuwezi toa pesa zao kwa siku moja. Sasa tunakaa nao watu mdogo mdogo hivi tukitumia pesa tu polepole.
Na Futsubishi tunaenda kumpata huko.
Mdogo mdogo aje.
Sababu si najua yeye kupatikana atapatikana huko ako. Masaa yake ya kutokea imekaribia. Leo jioni tulikuwa tupatane na yeye, lakini ofisa niwaulize, kwa hii mambo yote mimi mnaweza nionea huruma hivi mnifanyie kitu hadi mimi?
Wewe achana na mambo ya huruma.
Hapana, wacha story ya huruma na watu ulikata kidole.
Wewe si umekata kijana mwingine? Amekata nini?
Sio ni kazi yangu hiyo ya kukata.
Kukata watu vidole, hiyo ni huruma.
Hiyo ni kazi yangu hiyo.
Sasa pia unaenda kuozea jela.
Ai, ofisa.
Unaenda kuozea jela na watu wako.
Hapana, tafuteni vya tutaongea.
Sasa tunaongea nini?
Si mimi nitawapea bosi mwenyewe.
Wewe umefanya makosa.
Tunaenda kupata Futsubishi.
Huyo mimi nitawaonesha pali
Utatuonyesha Futsubishi kwenye yako.
Wapi?
atapatikana huyo.
Futsubishi.
Atapatikana.
Mrembo, tunaenda kupata Futsubishi.
Utampata huko ako huko.
Haya.